Kabla sijasonga mbele, nikaribishe the profile ya wiki hii. Na wiki hii tunao Mwanza Town Choir, ndio the profile yetu ya wiki hii. Tupate the profile, baadaye tutakuja hapa kwenye kipengele cha mada nikiwa na wageni wangu makini kabisa kwa siku ya leo, na ili ufahamu ni mada gani nimekuandalia. Tazame the profile ya wiki hii.
Karibu katika The Profile ya leo ya Amka na Tumsifu Mungu hapa Star TV. Na leo tunaliangazia kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka wilaya Ilemela mkoani Mwanza, AIC Mwanza Town Choir. Mtazamaji wa Star TV, unaposikia nyimbo zenye tone kama hii, naamini kabisa zinakukumbusha mbali. Enzi hizo waimbaji waliimba bila kuwa na kinanda wala gitaa, walitumia vionjo kama chupa, miti na kadhalika, ili mradi tu injili ihubiriwe na ifike kwa wakati, hasa kwa wahusika. Mwaka 1959 AIC Mwanza Town Choir ilianzishwa na baadhi ya waumini wa makanisa mbalimbali ya AIC Mwanza mjini wakati wa maadhimisho ya jubilee ya miaka 50 ya kanisa la AICT iliyofanyika Nasa Bulima, wilaya ya Magu zamani na kuita AIC Mwanza Town Combine Choir, ikiwa na zaidi ya waimbaji 50, na kati ya waanzilishi wa kwaya hii ni marehemu askofu mkuu wa kanisa la AGT Moses Kulola.
Kwaya hii iliweza kutoa watumishi wengi sana wa Mungu. Imetoa mpaka maaskofu, imetoa wachungaji, wachungaji wengine wameishaitwa na Bwana. Wote hao walikuwa ni waasisi wa hii kwaya. Kwetu ni jambo la kujivunia sana. Malezi ya kwaya yameweza kutoa watumishi wa Mungu.
Na kwa sababu AIC ilikuwa na mapastoreti mengi na kila pastoreti ilikuwa na kwaya nyingi sana, na haikuwezekana kuwachukua makwaya wote kuweza kuimba katika jubilee hiyo. Kwa hiyo ilibidi kwamba kila pastoreti ipeleke kwaya chache chache, mbili au moja, ndio sababu kwamba waweze kupata nafasi ya kuimba kwenye jubilee hiyo. Hapa Mwanza pastorate, sehemu hii ya Mwanza kulikuwa na pastorate na makanisa manne. Moja lilikuwa ni Mabatini, lingine lilikuwa ni Makongoro yenyewe, lingine lilikuwa ni Butimba na lingine lilikuwa ni Bwiru. Kwa hiyo hayo makanisa yalikuwa na vikwaya kwaya vidogo vingi. Isingaliwezekana kuvichukua vikwaya hivyo vyote vikaenda kuimba kwenye jubilee hiyo.
Baada ya jubilee hiyo, AIC Mwanza Town Choir waliendelea kuhudumu kwa mwezi mara moja katika makao makuu ya kanisa hilo AIC Makongoro jijini Mwanza. Kwa vinywa vyao wenyewe wanasema walijiwekea utaratibu wa kukutana na kuimba mara moja kwa mwezi katika makao makuu ya kanisa hilo ili kuwapa nafasi baadhi ya waimbaji waliotoka makanisa mbalimbali ili kuhudumu katika makanisa yao ya nyumbani. Wanasema lengo la kuanzisha AICT Mwanza Town Choir ni kuhubiri habari njema ya Yesu Kristu kwa mataifa yote, na kwa kauli yao wenyewe wanasema kwa hilo wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi.
Mwaka 1976 ilipata mwaliko kwenda Ujerumani. Ulikuwa mwaliko wa missionary waliokuwepo hapa, katengenezwa mwaliko, kwaya walienda kule, walishiriki, walikaa kama mwezi mzima kwa ajili ya tukio hilo la Kuimba, kupeleka injili kwa wazungu wakati huo mwaka 76, na sasa tumeendelea mpaka leo. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeendelea vizuri.
Kulingana na maono ya waasisi wa kwaya hii ambao utume wake mkuu ilikuwa ni kuipeleka injili ya Bwana sehemu mbalimbali, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumeweza kufungua makanisa mbalimbali baada ya kufanya mikutano ya injili sehemu ambazo hakukuwa na makanisa kabisa.
Mwaka 1968 AIC Mwanza Town Choir walirekodi albamu yao ya kwanza ya sauti, yani audio, iliyoitwa kwa jina la Abraham, na hadi sasa wana album za sauti yani audio zaidi ya 40 na album 3 za video.
Na hapo kuanzia labda kesho, kesho kutwa tutarekodi albamu nyingine ambayo itaitwa Amani Uko Wapi.
Tunaandaa toleo la 4 ambalo tunaamini Mungu ikimpendeza litatoka Disemba hii, ambayo tutakuwa na jubilee kubwa, tutakuwa na maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa. Kwa hiyo hapo tutakuwa tunatimiza albamu zetu 4 za video.
Tangu mwaka 1959, pamoja na changamoto nyingi walizokutana nazo kama kupata ajali wakiwa safarini kupeleka injili nchini Kenya, kukosa usafiri wa kuwasaidia kupeleka huduma sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mambo haya wanasema yaliwapa tabu sana na wengine kuwafanya kukata tamaa juu ya huduma waliokuwa nayo.
Kwa hiyo kibinadamu wengi walikata tamaa kwamba kama kina mama wote hao watapoteza maisha, ina maana kwaya imekufa. Lakini Mungu alivyo ajabu, tulipona wote, pamoja na kubaki na majeraha na alama ndogo ndogo. Tunamshukuru Mungu kwamba mpaka leo bado tunamtumikia.
Lakini waliumia sana, waliumia, na hata safari yetu ilishia pale, tukarudi Nairobi.
Mwaka 1995 kwaya ilipata pigo baada ya kufiwa na viongozi wao wa kwanza.
Alikuwemo Askofu Moses Kulola ambaye alishatangulia mbele za haki, lakini na aliyekuwa mwalimu Enosi Ngoso naye alishatangulia, na mwingine huyo kijana aliyechonga lile gitaa la kwanza kabisa kuimba nalo katika nyimbo kwa kutumia muziki, huyo Elikana naye alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo wengine tumekuja kujiunga sasa, kama mimi nilijiunga mwaka 66, nina kaumri sasa karibu miaka 40 na kitu.
Wazee hawa walitumia muda wao, mali zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanasema hili hawatakuja kulisahau katika historia ya kwaya, maana linawatesa sana katika huduma yao kila wanapokumbuka. Lakini kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, aliwasaidia kuwapitisha katika changamoto hizo na kuwatia moyo. Na hadi sasa ninapokusimulia, AIC Mwanza Town Choir bado wapo na wanaendelea kuhubiri habari njema ya Yesu Kristu. Wameongezeka na kufanya jumla waimbaji zaidi ya 80 wakiendelea kusimama imara kumtumikia Mungu. Wanasema wanajivunia mafanikio makubwa waliyoyapata katika huduma yao ya uimbaji, kutoa album zaidi ya 40 za sauti yani audio, na wamefanikiwa kwa sehemu kubwa sana kuhubiri injili ya Yesu Kristu pamoja na kufungua makanisa mengi ndani na nje ya nchi. Pamoja na mafanikio hayo, AIC Mwanza Town Choir ni kwaya ya kwanza katika kanisa lao kutumia gitaa mwaka 1976. Jambo hili wanajivunia sana hadi sasa, wakingali wanatumia vyombo vya kisasa.
Kwa sababu kuimba kama kwaya tunatakiwa tuimbe kwa kutumia sauti zetu, lakini pia hata staili za uchezaji na mitindo ya mziki imtukuze Mungu.
AIC Mwanza Town Choir inapatikana katika kanisa la AICT Makongoro Mwanza. Pia na wao wanapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la AIC Mwanza Town Choir.
Lakini wale ambao ni waimbaji tayari, basi wasimame katika mstari wa kuipeleka injili ya Bwana, wasichanganye. Mara nyingi ile nguvu ya dunia inavuta sana mpaka kuingia kwenye kwaya kiasi cha kwamba inafanya huduma ionekane kama ni hafifu. Lakini kweli kumwimbia Mungu kuna neema na kuna baraka. Tudumu tuna hasa katika utungaji. Walimu wa nyimbo watunge nyimbo zinazopeleka ujumbe wa Kristo.
Na kupitia profaili hii ya AIC Mwanza Town Choir tunajifunza kwamba tudumu katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu, tusikatishwe tamaa na changamoto, kwani Mungu yu nasi kila wakati. Uaminifu wake unadumu milele na hata milele. Na hii ni The Profile ya Amka na Tumsifu Mungu kutoka hapa Star TV.
Na mtazamaji wa Star TV, hiyo ndiyo The Profile yetu ya wiki hii. Kama ulivyojionea, walikuwa AIC Mwanza Town Choir. Tumefahamu mengi zaidi, wapi wametoka, wamepitia changamoto zipi na